Kwa hiyo leo nataka nizungumze na mtu ambaye amefungwa kibiashara, amefungwa kiuchumi, amefungwa kiafya, amefungwa kiuzao, amefungwa kwenye ndoa, amefungwa kwenye mahusiano, amefungwa kwenye kuto kuuza hiyo nyumba, hiyo gari ambayo unataka kuiuza haina mteja, ile shamba ambalo unaliuza ili utatue matatizo yako halina mteja. Kuna vitu vingi sana. Ukija kugundua namna vilivyopatikana, unaweza usiwe wewe, lakini ukawa kwa yule uliyenunua kile kiwanja kilikuwa na agano ambacho kina uhalali wa sadaka. Unaweza ukakuta hiyo gari ulionunua mkononi kwa mtu, ndani yake kuna hilizi, lakini kwa sababu ulinunua ukaipeleka car wash, ukaiosha, ukaendesha bila kujua chini ya hiyo gari kuna nini. Kumbe kuna mtu aliponunua aliweka hilizi zake humo. Kwa hiyo unaendesha gari yenye hilizi. Umenunua nyumba, kumbe chini ya nyumba zimezikwa hilizi kama sadaka. Zimechinjwa damu za mbuzi, damu za ng'ombe, damu za kondoo, damu za kuku, ndo zimebeba hiyo ardhi unayokaa. Kwa hiyo kila kitu kinaharibika, kuanzia afya inaharibika, watoto wanaharibika, kielimu wanaharibika, hawakusikii, hawakuelewi, hawana heshima. Usipodili na vyanzo vya sadaka, utakuja kujikuta mtoto anaharibika moja kwa moja. Kwa hiyo leo nimekuja kusema changamoto yoyote unayopitia, kama hujaifanya wewe, basi kuna mtu alikuingiza kwenye agano la sadaka. Wazazi wengi wameharibu watoto ama wameua watoto wao kwa sababu ya kuwapeleka kwa waganga. Huyu mama mtoto wake ameumwa, baada ya kumpeleka mbele za Mungu amempeleka kwa mganga. Daka itakusaidia. Mganga amemtengenezea dawa ambazo amempa huyu mtoto, anakunywa, amechanjwa chale, na ile chale moja ikichanjwa kwa mganga kiagano, damu ikatoka, akakupaka dawa usiyoijua, manake katika ulimwengu wa roho umeitoa sadaka ya damu yako. Sasa unaweza ukawa unaenda mahali huku unaombewa vitu haviendi, lakini kumbe kwenye mwili wako uliwahi kuitoa sadaka ya damu yako. Sasa leo hauolewi, unaanza kusumbua watu. Biashara haziendi, unaanza kusumbua watu. Ndoa imegoma, vitu vimesimama, watu wanapambana, wanatafuta msaada haupatikani. Kumbe uliingia kiapo cha kuchanja damu yako na kuitoa. Na wengi hamjui vile viwembe ambavyo waganga wanatumia kuwachanja, ndo vile wanavigeuza, vinawatengenezea magonjwa. Wakichukua hata kama atakata gazeti, atakata chochote kupitia kile kiwembe, akalitaja jina lako, kuna kitu ndani yako lazima kiharibike, kwa sababu kile kiwembe kina damu yako, lakini pia kimebaki pale kwa mganga. Kwa hiyo unaishi kwenye maisha magumu, unateseka, unaumia, lakini yule mganga anakutengenezea visa urudi pale tena kwake akakutibia, unapeleka kuku. Kwa hiyo huyu mtu unakuta amepeleka fedha, amepeleka kuku au mbuzi, lakini pamoja na vyote hivyo na damu yake ameunganisha pamoja. Kwa hiyo huyu mtu anaanza kuishi kwenye mateso na maumivu ambayo hatajua afanye nini. Je, ashughulikie damu ya kuku? Ashughulikie damu ya mbuzi? Ashughulikie damu ya kondoo? Au ashughulikie damu yake? Sasa anaenda hata kwenye makanisa, watamwambia tunafuta au tunavunja hilo agano. Lakini agano litakalovunjwa ni agano ambalo limebeba ile roho ya zile sadaka za kwa mganga, lakini hawagusi kwenye agano la damu yako ambayo nayo pia ilitolewa kama sadaka, na haujui. Na kila chale moja inayochanjwa kwenye mwili wako, Manake ni mlango umeruhusiwa popote walipo wachawi wanakuona, kila chale moja. Kwa hiyo chale moja ni mganga mmoja na kuona, au wawili au watano. Imagine mwili wako una chale 20, una chale 40, unaonekana na miungu wangapi? Dangerous. Bwana Yesu asifiwe sana.